Anaulizwa mkurugenzi na hiki, na wakati ana wasaidizi wake. Kwa hivyo hii miradi ya CSR itakapoanza, na nyewe wataalamu msilale, mshirikiane na wataalamu wa mgodini, msiseme kwa kuwa imeenda, kwa maana wengine wanaweza kasema sasa hivi imeenda mgodini, mkaanza mvutano, wenyewe watajua. Hakuna, ni kazi yenu, lazima tushirikiane nao, na sisi madiwani tushirikiane nao. Msije mkasahau kufanya mikutano kwa ajili ya kuongelea miradi ya CSR ambayo leo tumepitisha. Sisi afisa mahusiano, meneja wa mahusiano, sisi tumemaliza kazi yetu. Sasa ukituchelewesha, mumesema ni siku 21 mkipitisha, hata kama wajajibu kazi inaanza. Kwa hivyo siku 21 zikipita kweli, wakati huo mwanze kuandaa wakandarasi wenu wawe tayari, waingie, kazi ifanyike. Kwa kweli mimi nawapongeza sana kwa kazi kubwa mnayofanya ndani ya halmashauri, Mheshimiwa madiwani, ni kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Mimi nilipoingia madarakani, kilichonisukuma kugombea udiwani baada ya kata yangu kukaa Chadema miaka 15, hamna kitu chochote kilichofanyika. Miaka 15 ndio nikaja kugombea udiwani, mpaka watu walishangaa kwamba kwa nini unaacha biashara unaenda kugombea udiwani. Nikasema mimi nagombea udiwani kwa sababu ya kusaidia kata yangu, na kata ya Nyakonga ukienda pamoja miradi haijakamilika, lakini imesimama kila sehemu. Watu wanasema kwa kweli Nyakonga iko sawa. Na Mheshimiwa Sinza, kata ya Ganyangi umefanya kazi kubwa.
Zipo kanuni ambazo ndizo zitaongoza kwenye CSR hii. Kanuni hizo ndizo zimetumika kwenye mgawanyo mliouona asilimia 60 na asilimia 40. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mtakumbuka ambavyo tumezidi kuboresha utekelezaji wa miradi hii, ukianzia CSR wakati inaanza mwaka nafikiri sio 2019 sio 20, ile miradi ya kipindi kile ukailinganisha na miradi ya kipindi hiki ni vitu viwili tofauti, na nyinyi ni mashahidi mnajua. Lakini pia kwa sababu tumeendelea kushirikiana na wenzetu wa mgodi, na kama alivyozungumza kwamba kanuni imeelekeza na sisi tunafuata kulingana na kanuni. Mtekelezaji ni mgodi, lakini kama mtekelezaji ni mgodi hawezi kutekeleza yeye kama yeye, atakuwa anashirikiana na baadhi ya wataalamu. Swala la kutumia force account au kutotumia force account, wao kwa sababu ni wao watasimamia, watajua njia sahihi ya kutumia, na kwa sababu ni wao wanasimamia wenyewe, kwa maana wanatekeleza, lakini kwenye usimamizi tutashirikiana. Tunaombeni muondoe wasiwasi. Nina imani kama alivyozungumza, kanuni zinataja tukishawasilisha mpango huu ndani ya siku 21 tunatekeleza. Kwa hiyo tunazifuata zile kanuni kadiri zitakavyokuwa zimeelekeza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyozungumza ni kwamba mipango hii sehemu kubwa tumetumia vipaumbele vya kwenu, na kama nyewe wenyewe mmeona, ilikuwa mjumbe akizungumza, wataalamu wanaingia kwenye faili lililotoka kwenye kata, anakuta kwamba kilichopelekwa hapo ndicho mlichokisema. Na sisi tunafanya mpango shirikishi, kwa maana kwamba hatufanyi mpango ambao unakuwa unatekelezwa na halmashauri bila kupata mawazo ya wananchi. Mawazo ya wananchi ni mipango iliyotoka kwenu ambayo ninyi ndio wawakilishi wao. Kwa hiyo ni lazima inakuwa imezingatia vipaumbele vya wananchi na kero za wananchi, na ndiyo maelekezo kwamba mipango yote ijikite kutatua kero za wananchi na vipaumbele vyao.
Ukienda pale Nyamilambaro watakuonyesha jengo la CSR. Ukienda pale kwa Mheshimiwa Kibai watakuonyesha jengo la CSR. Ukienda Moji watakuonyesha jengo la CSR. Ukienda Sirari kata zote 26. Na hii ndio nitaka tulete umoja wa watu wa Tarime. Nataka niwaombe Mheshimiwa madiwani na mwenyekiti Hatuhitaji ubinafsi. Kama kuna mtu miongoni mwetu ana hoja, aje hapo kwenye kikao aweke hoja, atushawishi walio wengi. Kwenye siasa maamuzi yanaamuliwa na walio wengi na wachache wanasikilizwa. Ndio taratibu wa kisheria. Kwa mfano kwa kikao hiki cha baraza la madiwani nimeshamaliza mradi huu. Sio kama tumeshamaliza mradi huu, kinachofuata ni utekelezaji. Mimi ni wewe watu wa mgodi. Amesema hapo Francis. Ukienda kwenye halmashauri yetu hii, miradi ya vijiji 11, miradi ya vijiji 11, kata ya Kibasuka ya Kunguru ambayo iko kwenye mgodi, miradi yote wamependekeza fedha, jumla ya miradi yao ni milioni 291. Wamekaa kwenye vikao, wameshiriki vikao, wameleta kwenye baraza na baraza limepitisha maombi yao. Kata ya Nyarukoba, kijiji cha Musege, wamekaa kwenye vikao vyao wakapitisha miradi ya jumla ya fedha milioni 291, baraza limepitisha. Kijiji cha Kenkuru, kata hiyo ya Nyarukoba, wamepitisha fedha milioni 291 kwa miradi yao, baraza limeridhia. Kata ya Nyamwaga, kijiji cha Nyamwaga, wamekaa kwenye vikao wamepitisha miradi ya milioni 291 na baraza limepitisha. Lakini pia kijiji cha Komalea, kata ya Nyamwaga, wametenga miradi na kupitisha baraza milioni 291. Kata ya Matongo, kijiji cha Matongo, milioni 204, miradi yote imeenda kwenye vijiji vyao na kupitisha mipango na imepitishwa na baraza. Kijiji cha Nyangoto wametenga milioni 204, imepitishwa na baraza na miradi wameleta wao wenyewe. Kijiji cha Matongo, kijiji cha Mjini Kati, kata ya Matongo, wamependekeza miradi ya jumla milioni 204 na miradi yote imepitishwa. Jumla ya miradi ya vijiji 11 iliyopitishwa kwenye vijiji, kwenye WDC, kamati ya CSR imekuja kwenye baraza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bilioni 3.427. Hii miradi imepitishwa. Kwa sisi kama baraza la madiwani wameshiriki baraza kwa sababu miradi imekuja. Kamati ya fedha Godi alikuwepo hapa, kamati za kisekta Bogomba alihudhuria, na madiwani viti maalum wote wamepitia kwenye vikao, wamesaini na posho wamechukua. Kwa hiyo wadanganya kwamba kuhudhuria na baraza mlio wengi mmeshapitisha. Kwa miradi hii ina baraka ya chama, ina baraka ya baraza la madiwani. Mheshimiwa mkurugenzi, tunaendelea mbele. Kama kuna mtu ana hoja ataileta hapa, na mimi kama mbunge wenu nataka niwahakikishie tutasimama imara sana. Kama kuna mtu anataka tuendelee, tutaenda pamoja. Kama kuna mtu anabaki nyuma atatafuta baadaye. Tumeshafika tunakoenda. Tuna malengo mapana ya halmashauri yetu hii. Hii halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mbali sana. Leo unaweza kuenda mahali ukazungumza ukapokelewa kama kiongozi. Ilikuwa namtalia mwenyekiti wa chama hapa. Mwenyekiti, kwa miradi tuliyopata ya mgodi. Hivi angalia mwaka 2019 CSR kutoka Barrick ni shilingi bilioni 5.7 jumlisha hizo hela. Barrick pekee yake inatoa fedha. Lakini na hizo fedha bilioni 5.7 2019-20, nataka naenda ukagua viporo, miradi ile ilikuwa inasimamiwa na vijiji, hela zinaingia kwenye vijiji, makandarasi wanaweka wao, kuna viporo na Mungu mpaka leo. Ndio pia kuna Kenkuru.
Hitajika pale. Sasa nimeona mengi yametumika kwenye ujenzi, kitu ambacho mimi nakiona sio sawa sawa, kwa sababu miradi hiyo hiyo tumeiletea fedha hivi juzi hivi karibuni. Kwa hiyo ni kitendo ambacho mimi sijaona kama ni haki tulifanya. Lakini pia kwenye hii miradi, kwenye hizo kata ambazo tumepeleka, kuna fedha zimeenda sasa hivi ya CSR. Je, kwa kuwa tumepeleka fedha za udharura pale, zile fedha ambazo sasa hivi zinaenda kuongezeka pale zitakuwa ni sehemu ya majumuisho ya zile fedha ambazo zimeenda pale? Naomba nipate majibu.
Sasa ningependa kufanya mabadiliko. Ukiangalia kwenye tulivyopitisha kwenye kikao cha WDC, ninaona pale Lama anaangalia kwa upana zaidi sana, akijua kwamba je, naenda tofauti, lakini naamini ya kwamba Lama, mimi nilipendekeza barabara mbili, japokuwa kuna baadhi ya hela hapa zilienda kwenye sehemu nyingine zilichukuliwa, lakini jambo jema ili Bukira Sekondari ikamilike kwa 100%. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba hii barabara ninaamini kwamba itakapojengwa ikakamilika, ni wajibu tu niite hata Mutimara ili iweze kuwa na kumbukumbu maishani kwangu. Nilijenga hiyo barabara, maana ni barabara zaidi ya kama kilomita 4 mpaka maana ziko kilomita 2 Buliba na kilomita 4 Buliba, alafu na kilomita 2 kanisani. Kwa hiyo kama ni tunazipeleka kuzibua zote pamoja, basi tuzibue zote kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Francis Muhadi, ni meneja mahusiano wa mgodi. Na mimi nilikuwa na machache kidogo ya kuyazungumza. Moja, kwenye kikao cha leo tumepitisha mpango wa CSR kwa mwaka 2024 ambapo tumeona wote kwamba kuna bilioni 9. Sasa kwa upande wetu labda niseme tu tunafurahia ugawaji wa hizo hela, lakini na mimi ni wa challenge viongozi, niwaombe kwamba bado kama mgodi pia tuna changamoto nyingi ambazo tunaendelea nazo. Kwa mfano, mpaka sasa bado swala la uvamizi wa mgodi ni swala kubwa sana, na ningeomba pia kwa upande wenu kama washirika muhimu kwenye shughuli hii ya CSR, tunaamini kwamba uzalishaji utaendelea vizuri, tutapata fedha za CSR nyingi zaidi pale ambapo mgodi unafanya kazi katika hali ya utulivu. Kwa hiyo niombe sana kwa namna moja au nyingine kwa upande wenu lichukuliwe hilo kwa uzito, kwa maana kwamba kwanza hiyo miradi mkaizungumzie kwenye kata zenu ambapo mnaenda pia kwamba miradi hiyo inatoka mgodini. Maana yake kuna watu wengine wanafikiri kwamba mgodi hautoi fedha kwenye jamii kwa sababu hawana taarifa sahihi. Kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kwenye jamii, na mnafahamu hata sasa ninapozungumza tuna miradi ya bilioni 7.3 ambayo tunaikamilisha, iko zaidi ya 90%, lakini kuna hiyo tena bilioni 9 ambayo tunaenda kuitekeleza. Kwa hiyo niombe kwa nafasi zenu muweze wananchi wafahamu, na sisi tumeweka utaratibu kuanzia mwaka huu pia tutakuwa tuna publish vijarida tofauti tofauti ili wananchi wajue kwamba mgodi pia unatoa CSR kwenye jamii. Kwa hiyo tutakuwa tunagawa pia hivi vijarida ili watu wajue. Kwa mfano, naona darasa kwenye kata yao wajue kwamba hilo darasa linatoka kwenye fedha ya CSR na hiyo fedha ya CSR inachangiwa na mgodi. Niombe sana hilo, lakini hilo la uvamizi wa mgodi ni kwa uzito sana. Niwaombe pia muweze kulizungumzia kwa vijana kwa maeneo tofauti tofauti. Kama mnavyofahamu sasa hivi pia tunajifunza, sio kwamba vijana tu wanaotoka maeneo ya karibu, wengine pia wanatoka maeneo ya mbali, wanakuja wanavamia kwenye yale maeneo. Tusingetamani kwa namna yoyote ile itokee kitu cha namna yoyote katika eneo lile la mgodi.
Maliza wanaidhinisha malipo pale pale. Hilo ni jambo ambalo tunakumbushana kwamba tulishalimaliza, haina sababu ya kurudia kila wakati kila wakati. Nije kwenye swala la CSR. CSR ni swala la kiserikali, lakini serikali imefanya kazi yake, imemaliza. Na vile vile hata kwenye chama chetu kuna kanuni inasema kiongozi yeyote yule mwenye ngazi ya utawala anayechaguliwa awe tayari kupokea maelekezo ya serikali yanayotolewa mara kwa mara. Ina maana CSR maelekezo yametolewa na serikali ya mara kwa mara. Kiongozi wa ngazi ya kuchaguliwa mwenye utawala kwa eneo lake anapaswa atii maelekezo ya serikali. Hiyo ni kwa madiwani. Tuheshimiane kabisa madiwani. Pale unapokiuka na unajua, unasoma kanuni za chama, unasoma kanuni za serikali, miongozo ya serikali inayokuja, alafu unajivua, unaona ni sehemu ya kuanzisha vurugu. Vurugu hizo unazozianzisha, badala ya kuilenga serikali, unarudi kukivuruga Chama cha Mapinduzi.
Na kwenye zile hatua walizozichukua akasema mpango wao ili kuepukana kulipa zile fidia ni kuongeza kale hatua kao ni kama hatua 3 4 hivi, wakatengenezea mazingira ya kuwakabidhi ili ile project iendelee. Sasa tahadhari yangu ninayotaka kuisema ni kwamba tuwe waangalifu, kwa sababu jambo lile liko mahakamani. Mnaweza mkatengeneza hiyo mkaipeleka ikawa ni hoja mahakamani, ikampa faida ya yule mlalamikaji kushinda, na akishinda maana yake anaweza akawapa mkamlipa fidia, mkaipa halmashauri tena kulipa Mtazamo wangu huo. Lakini kama mtaweka ile sheria ya kuwasaidia nyinyi kwenda kudefend kule mahakamani na ikawapa ushindi nyinyi, basi mtakuwa mmeharakisha lile jambo kwenda haraka, kwa maana ya kwamba wale wanabakia na kipande kadogo kale kwa kwao, na sisi kama halmashauri na wananchi watabaki na lile eneo kubwa na ambalo sasa mradi utaendelea. Ndio nilitaka tu niweke hiyo tahadhari kwa namna nilivyo kusikiliza na hiyo namna ulivyotafasiri. Tofauti na hilo, mimi niendelee kushukuru waheshimiwa madiwani wote.